Tunatakiwa kuwalinda na tutambue wana haki pia za msingi, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza kupelekea hao watoto wakatoka majumbani na kukimbia mitaani. Kwanza, migogoro ya ndoa. Migogoro mingi ambayo ndio chanzo kikubwa sana kinachosababisha watoto wanatoka majumbani na kukimbilia mitaani.
Mm.
Kwa sisi kama jamii na tunaendelea kutoa elimu ili wazazi tuhakikishe kwamba tunaishi kwa amani na upendo ili tuweze kulea watoto wetu.
Mhm.
Ndio. Na kitu kingine tunaona kwamba watoto wana ili tuambie jamii, hawa watoto tuna haki, mimi, wewe na mtu mwingine, tuna haki ya kuweza kuwakusanya watoto na kuwazungumza na kuweza kujua matatizo yao. Mwisho wa siku tuweze kuwasaidia. Kwa sababu gani? Watoto wanatoka nyumbani, inawezekana kuna changamoto nyingi. Mtoto amepigwa vipigo, wazazi wanagombana.
Mm.
Wazazi wengi sasa hivi unakuta familia nyingi, utakuta baadhi ya wazazi wanakunywa pombe za kupitiliza. Kwa hiyo wanashindwa kutake social responsibility za kuwajali watoto. Sasa mtoto ndo anakuwa baba wa familia au mama wa familia. Mwisho wa siku mtoto anatoka kwenda kujitafutia riziki. Kwa hiyo kwa hizi changamoto mimi nilikuwa napenda kwa kushauri na napenda kutoa elimu katika jamii kwamba malezi yanaanzia kwenye familia ni. Kukiwa kuna malezi bora na familia iliyosimama, hakika hatuwezi kuwa na watoto mtaani. Kwa sababu nini cha kufanya ili kuhakikisha mtoto anapata haki zake za msingi? Na mimi nilikuwa na kipindi hiki cha kampeni cha maadhimisho, sisi kama maafisa ustawi wa jamii kwa kupitia halmashauri zetu zote 7 tumeweza kuwatambua hawa watoto wanaoishi katika mitaani na pia kuweza kuwaunganisha na familia zao. Kwa kipindi hichi tumeweza kuwatambua watoto 32 ambao kati yao 32 watoto 12 tumewapeleka kwenye makao ya Amani Center na watoto 20 tumeweza kuwarudisha kuunganisha na familia zao, tunasema family unification. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tunaona kwamba ni jinsi gani jitihada ambazo sisi kama serikali na sisi kama wadau wa watoto tuna haki ya ulinzi na kutoa ulinzi na haki za mtoto.
Mm.
Kwa hiyo jukumu letu kubwa sana sisi maafisa ustawi wa jamii, na napenda kutoa tu rai kwa na tulishatoa maelekezo katika ngazi za halmashauri kwamba swala la watoto mitaani sio swala la afisa ustawi wa jamii, ni swala la watu sote. Tunasema community engagement. Lazima tu engage community kuhakikisha kwamba watoto wanatambuliwa na kujua sababu, chanzo ambacho kimesababisha hawa watoto kutoka nyumbani na kuingia mtaani. Na mwisho wa siku tutakapowarudisha majumbani, lazima tuwekee mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba hawa watoto tunawapa ushauri na saa na ushauri ili wa kuweza kubaki nyumbani. Kwa hiyo na kuwatengenezea, kuwafanyia monitoring and evaluation, ufuatiliaji ili kujua hawa watoto wanaendeleaje, na wamepewa huduma. Na si kuwaunganisha tu. Unaweza kuunganisha mtoto na ukamrudisha katika nyumbani kwao, mwisho wa siku wakarudi tena mtaani. Kwa hiyo sasa kazi yetu kubwa sisi sasa kama maafisa ustawi ni kujaribu kuwafuatilia watoto na kuwaunganisha na taasisi ambazo zinatoa huduma, kwa mfano huduma labda ya shule, huduma ya chakula, mavazi.
Mm.
Kuna taasisi ambazo zinatoa hizi huduma ni. Kwa kazi yetu sisi tunakuwa we act like a primary broker, we link them na other institution ambazo zinatoa support.
Ni afisa ustawi wa shirika la Amani, ila pia ni afisa ambaye nawashauri watoto na kwenda kuwashikamanisha kwenye familia zao. Tunaenda kuwashikamanisha watoto kwenye familia zao tukiwa na nia kwamba tunaipa elimu familia. Kwa hiyo unapompata mtoto ameshafika Amani, kitu kinachofuata ni kufanya tracing kwenye familia yake na kwenda kufuatilia ili kutambua changamoto zilizopo kwenye ile familia. Baada ya kutambua, basi tutaipa elimu familia na tutaendelea kuongea na mtoto kumshauri ni jinsi gani ataenda kukaa katika ile familia bila kurudi mtaani. Baada ya hapo, mtoto akishakuwa tayari, familia iko tayari, ila pia na uongozi wa mtaa pamoja na shule aliyokuwa anasoma, kwa sababu watoto wengi wanaokuja mtaani unakuta wamekimbia shuleni. Baada ya kutoka kwenye familia na kuja mtaani, mwisho wa siku wana Wanakosa na masomo pia. Kwa hiyo tunaangalia na kwenye shule aliyokuwa akisoma, basi tunaangalia na kumlenga yule mtoto ili tutakaposhirikiana wote na jamii nzima pamoja na taasisi zake, moja kwa moja tunaweza kumsaidia yule mtoto na kunufaika na matokeo yake ya kuokolewa na Amani Center. Kwa hiyo baada ya hapo tunamshikamanisha mtoto na kuendelea kumfuatilia kwa karibu zaidi, tukiendelea kuangalia ili asirudi tena mtaani. Tunakuwa na vipindi kama 4 vya kuendelea kumfuatilia mtoto. Angalau kwa mwaka basi kuendelea kumfuatilia shuleni anafanyaje, nyumbani ametulia kwa kiasi gani, bado ana changamoto gani, ili kuweza kumsaidia. Na mpaka sasa tumeweza kuwasaidia watoto wengi sana. Wameshafika mpaka level, wengine wako vyuoni, lakini na wengine wapo VETA wanafanya vizuri, wengine wameenda sekondari. Kama mwaka jana tumeweza kutoa watoto 15 Amani Center pale walionufaika na Amani Center na wameenda sekondari kuanza form 1. Kwa hiyo kwa njia hiyo ama nyingine tunashukuru.
Mhm. Na huwa
Hiyo sababu inaonekana ni nyepesi, lakini nyuma ya pazia watoto wanakuwa na changamoto.
Mm. Mm.
Mara nyingi mtoto kile chakula anachoanza kula cha kwanza akiwa nyumbani hawezi kujutia tena kutamani chakula kingine.
Mm.
Lakini unakuta ile care ndio inomtoa sana mtoto nyumbani. Kwa hiyo unapomwambia kwamba nitaenda nitaongea na familia yako na utakaa sawa, mara nyingi watoto wako tayari.
Mm. Mhm.
Kwa sababu tunachukua, sio kwamba unaenda kwa haraka, tunafanya kama afisa alivyosema ni mchakato. Kwa hiyo unaanza kuongea na mtoto taratibu, baadaye mtoto anakuamini na kuona kwamba wewe ni sehemu ya kumsaidia. Kwa hiyo kupitia pale ukimwambia na ukienda kuongea na familia yake vizuri, moja kwa moja mtoto anakuwa tayari na anakaa.
Sisi wenyewe kujua. Kwa hiyo hawa watoto ambao wanakwenda na kurudi taratibu taratibu, mwisho wa siku wanakuwa ni watoto wa mtaani. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunawasaidia watoto, na ukimwona mtoto amekuwa mtaani kama alivyosema afisa, jitahidi kumchukua na kumpeleka sehemu husika. Kuna ofisi za ustawi wa jamii, polisi na sehemu kama Amani Center, unampeleka anaweza kusaidika zaidi. Kwa hiyo tusichukulie kwamba ni jambo la kawaida kuona mtoto anatoka nyumbani, aidha ametoka shuleni, anaenda kuzura mtaani, anaenda kutafuta chochote, anakuja usiku. Mzazi unaona ni jambo la kawaida? Hapana. Tukifanya hivyo tutajikuta tunaharibu watoto wetu ambao ndio taifa la kesho. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunafuatilia vizuri. Je, mtoto anapotoka nyumbani kwenda shule, unahakikisha mtoto ameenda kweli shule, na shule je anaendeleaje? Na ukimtuma kwenda dukani, je ameenda dukani na anarudi? Mwisho wa siku tunakuwa tunajenga familia zetu. Watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani, kwa hiyo kuja pale hakuna kiingilio. Sisi tunachofanya tunawaelimisha wale watoto mtaani madhara ya kuwa mtaani, kwa sababu wakati mwingine ukikuta mtoto amekaa muda mrefu ni inachukua pia muda kumuelimisha mpaka akubali kuja huku kituoni. Lakini pia ni jambo moja kuona naye na kukuamini pia ni jambo jingine. Kwa hiyo inatakiwa umuelimishe akuamini kwamba wewe ni mtu salama, lakini pia ukishamuelimisha unampeleka kituoni. Lakini bado pia tunashirikiana na ofisi ya afisa ustawi manispaa kuhakikisha kwamba hawa watoto wanasaidiwa, na kama alivyosema afisa, tunashirikiana hata wanapopelekwa nyumbani huko huko pia kwenye maeneo wanayotoka tunashirikiana na maafisa wa maeneo husika ili kuhakikisha kwamba tunapata familia zao na kuwashikamanisha. Kwa hiyo wapeleka kituoni kwa ajili ya kusaidiwa zaidi.
Aha, labda unaokoa.
Sasa watoto hawa tunawaokoa kwa kuwaendea katika maeneo wanayopenda kukaa na kupumzika.